Twabarushize Mwami, nta kugororoka dufise kugira ngo tugere iyi saha, nuko wabigombye Mwami. Turaguhaye icyubahiro, turaguhaye amashimwe. None iyi saha n'aka kanya tuguhaye kaze muri kino kibanza, turaguhaye Mwami kaze kugere hano, ubane natwe Yesu, gira neza, utugirire neza Mwami, ngwino ubane n'umwe wese, ibikorwa byose bizakoreka hano Mwami tubishize mu maboko yawe Databuja wera. Umurongozi n'umwana w'umuntu Mwami, umuvugabutumwa n'umwana w'umuntu, ndetse ibikorwa biza gukoreka hano bikorerwa n'abana b'abantu. Ndakwinginze Mwami ngo abe ari wowe ubambika inkomezi, ubahagarikire Databuja wera. Ibitari ibyabo nibyo dutaramuje mu izina rya Yesu Kristo. Impwemu mbi, imiyaga mibi, Databuja wera, icyo ari cyo cyose Mwami kidahwanye n'ubugombe bwawe Mwami, turacanze mu izina rya Yesu Kristo. Duhaye kaze Mwami, ubwiza bwawe n'icyubahiro cyawe bibe hano. Tukweretse abakiri mu mayira batarashika hano, nabo barongore Mwami, bageze hano amahoro, nabo Mwami badatanga amashimwe n'icyubahiro Mwami, kuzo bagejeje hano amahoro. Urakoze kuza kubana natwe umwanya wose tuza kumara hano. Ndabisabye ndabyizeye ni mu izina rya Yesu Kristo Umwami wacu, amen. Tunaanza na ibada yetu, tutaanza na nyimbo ya
We start our service,
9 kwa Kiswahili.
We start with number 9 in Swahili hymns.
Naiamini damu yako na msalaba wako Yesu, Mwokozi wangu wa pekee, napata yote kwako uliyoyaahidi Bwana wangu, napata kwa imani yako, huwezi kuniacha mimi, napata yote kwako uliyoyaahidi Bwana wangu, napata kwa imani yako, huwezi kuniacha mimi, napata yote kwako. Kwa damu nimetakasika na mto wa uzima wako waniletea nguvu tele, napata yote kwako uliyo yaahidi Bwana wangu, napata kwa imani yako, huwezi kuniacha mimi, napata yote kwako. Nafungwa kwa upendo wako, njiani unaniongoza, na katika hatari zote napata nguvu kwako uliyo yaahidi Bwana wangu, napata kwa imani yako, huwezi kuniacha mimi, napata yote kwako uliyo yaahidi Bwana wangu, napata kwa imani yako, huwezi kuniacha mimi, napata yote kwako. Ninakupenda Bwana Zaburi ya 134
We'll read Psalm 134,
1 hadi 3.
1 to 3.
Turasoma mu izina rya Yesu Kristo.
Amen.
Nimushimagize Uhoraho yemwe abasavyi b'Uhoraho mwese, bakesha ijoro bahagaze mu ngoro y'Uhoraho. Mutarike amaboko yanyu muyatumbereje ahera. Mushimagize Uhoraho. Uhoraho aguhe umugisha uva i Siyoni, niwe yaremye ijuru n'isi. Amena. Tunaenda kuomba.
Let's pray. We're going to pray.
Ni muda wa kuomba msamaha.
It's time to ask God for forgiveness.
Kila mtu atajiombea sababu yeye ndo anajua kwenye amepotoka.
Each person will ask God for forgiveness because they know where they wronged.
Nitaomba Pastor Josephat atuongoze kwa maombi.
We ask Pastor Josephat to lead us in prayer.
Mungu Baba, sante Yesu. Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Baba Mungu wetu ishe mahali pa kuinuka, tumekuja hapa kuonyesha upendo tunaokupenda Mungu wetu, kuleta shukrani za wiki nzima. Sante Yesu Kristo kwa wema wako, kwa pendo lako, kwa rehema zako. Baba, ulimtoa kwanza mwana wako wa pekee aje ulimwengu kutufilia sisi watenda dhambi, sisi wakosaji. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba rehema zako, tunaomba rehema zako, rehema kwa wachungaji, rehema kwa walimu, rehema kwa wasemashi, rehema kwa kanisa, rehema kwa wababa na wamama, rehema kwa vijana na wadada, rehema kwa watoto wadogo wa kike na wa kiume, rehema kwa taifa letu, rehema kwa taifa kutoka Afrika. Ulituleta Baba tuwe mbegu nzuri ndani ya nchi hii, lakini wengi tumepenya, tunapenda ya dunia, tumevutwa na ya dunia hii. Tunaomba utusamehe, utusamehe Baba. Kanisa lako ni mbele yako Baba Mungu, tukiomba uturehemu, tukiomba utusamehe. Damu iliyomwagika msalabani ya ule mwana wako wa pekee Bwana iweze kutuosha tena, tuwe wenye kukubaliwa, tuwe wenye kukubaliwa kusimama kwenye madhabahu haya kwa jina la Yesu. Kiongozi wa programu umuoshe, umtakase, mtafsiri umuongoze, umtakase, mhubiri umuongoze, umtakase kwa jina la Yesu Kristo. Kanisa lote ututakase Baba. Asante Mungu, tunajiombea wale tumeshafika, tunaombea wale bado hawajafika, tunaomba rehema zako, damu ya mwana wako Yesu Kristo iweze kutuosha tena kwa jina la Yesu Kristo. Acha hiyo damu isimame kwenye mlango kwa jina la Yesu. Baba, kila atakayeingia umchovye kwa damu hiyo. Ibada yetu Baba, kuanza na kumaliza, tunaiweka mikononi mwako. Kuna wale wameshikiliwa kwa ajili ya magonjwa, kuna wale wameshikiliwa kwa ajili ya udhaifu, na wao tunawaombea rehema. Wende uwakute, wende useme nao kwa jina la Yesu. Acha Baba Mungu, tuma malaika kwenda kunong'ona nao, acha uwasamehe, uwaoshe. Kuna wale ni wagonjwa, watoto wamegonjwa, na wao Baba nenda uwasamehe. Asante Mungu, tunashukuru kwa kuwa umekwisha kututakasa. Baba, upande wa wapiga vyombo tunaomba na wao watakase, uwaoshe, unawajua, unawaelewa kwa jina la Yesu. Baba, tunaomba damu yako itakase hekalu nzima kwa jina la Yesu. Asante Baba, programu yote mikononi mwako kwa kuwa umekwisha kutusamehe. Njoo tukaribie, ni katika jina lako Bwana na Mwokozi wetu tunaomba, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus. Amen.
Acha tuendelee na programu yetu.
Let's continue with our program.
Tunakaribisha waimbishaji, karibu kwa nyimbo mbili.
We welcome praise and worship team. Welcome to give us two songs.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Turaririmba indirimbo ya 250 mu Kirundi. Nirata wa musaraba
Yesu yamviriyeko ibyo mu gitabo byose niyo biserukira. Iyo mpuye n'amagorwa mpemukiwe n'abantu,
Kugendera mu muco w'ibara izuba ryanje, ndushaho kubona inzira kuko ntakigwa nayo. Iyo muyaga magoka mukigwe n'abantu, umusaraba usondera amahoro y'Imana. Iyo muyaga.
Mchungaji Innocent
We welcome our Pastor Innocent to come and welcome our guests.
atukaribishie wageni. Karibu.
Welcome.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Praise Jesus. Amen.
Furaha iko.
Is there joy? Yes.
Muda mzuri wa kukaribisha wageni wetu.
It's time to welcome guests.
Naona sote ni wenyeji wa nyumba.
I see there's no guest among us.
Je, hatukualika?
We didn't find anybody.
Haleluya.
Amen.
La nimuombe tena mtumishi wa Mungu Kanisius apepee tu kanisa.
I will ask the servants of God, Canisius, to stand up the Lord. Amen.
Amen, amen.
Amen.
Niliwaambia siku hiyo mkikaribisha wageni vizuri watarudi tena, watarudi.
I told you last time, if you welcome a guest in nice way, they're going to come back.
Mtumishi wa Mungu alitembelea siku hiyo
See, he has came back today.
na alikuja na ujumbe mzuri
He was there last time, and he came with good testimony.
na akasema hili ni kanisa lake.
And he said this is his church.
Haleluya.
Amen.
Nasi tukasema tutaomba vilivyokuwa vinamzuiza vitoke njiani.
And we say we will pray the thing that was him to get out so we can start seeing him.
Tukwe na muona. Tumemuona, tumuone.
Do we see him or not?
Mungu wetu afanye nini?
What did God do? May God bless him.
Amen, amen.
Amen.
Bali tujichapie makofi sisi sote kwa kuona tena siku ya leo, na Mungu atubariki sote.
So let's clap our today. And may God bless us all.
Amena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Tunaona kwa muda kama na huyu hakuna wageni tena.
We see we don't have any guests again.
Sisi sote tuko watoto wa Mungu, wa baba mmoja.
We are all the children of the one Father.
Amen. Kwa hiyo tunafika muda wa kusifu.
We have reached a good time to praise.
Ni muda wa kusifu.
It's time to praise also the Lord.
Tunakaribisha wale ambao wanatuongoza kwa nyimbo
So we welcome those who lead us in songs
tuweze kusifu Mungu na kuabudu.
so we can worship, praise and worship God.
Tukimaliza kuabudu tutaomba Pastor Josephat ataomba kwa jinsi ataongozwa na Mungu.
When we finish worshiping, we will ask our Pastor Josephat to pray for us in the way God will guide him.
Umetupatia.
Hakuna aliye kama na wewe.
Acha tukushukuru Bwana, acha tukuchezee, acha
Baba, unatosha milele. Yesu unatosha Baba. Yesu uko mwema Baba, unatosha milele.
neema yako inatosha Jehova, neema yako inatosha Mungu wa majeshi, neema yako inatosha kazi, neema yako inatosha Jehova.
Hakuna Mungu aliye kama na wewe. Asante Yesu, asante Yesu, asante Bwana, asante Jehova.
Fadhili zako ni za milele kwetu.
Haleluya, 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 haleluya.
Umetupenda Bwana, umetupenda na ukatuchagua, umetupenda na ukatuchagua, ukatupatia imani kama na hivi.
Asante Yesu, maana uko mwema, maana unatosha Baba.
Acha tukuabudu jioni ya leo.
Cha kutumaini sina ila damu yake Yesu ina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
Asante Yesu.
Cha kutumaini sina ila
Baba, kumbuka wagonjwa wote, uwaponye. Acha malaika wako ashuke Baba, kugusa kila mmoja aliyedhaifuka, aone mkono wako. Acha Roho wako Mtakatifu atembee tembee ndani ya hema lako, watoto wako tuko mbele zako Baba. Pokea mahitaji ya kila mmoja, pokea mahitaji ya wanafunzi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea mahitaji ya wamama, pokea mahitaji ya wababa, pokea mahitaji ya vijana, pokea mahitaji ya wadada, pokea mahitaji yote. Tunarudisha wewe unayeweza kuyabeba. Imebeba Mungu kwa jina la Yesu. Waliofungwa wafunguliwe. Ibada yetu Baba tunaiweka mikononi mwako. Asante Baba kwa kutuwezesha Baba kukuabudu. Ndiyo maana Baba tunakuonyesha mipango yote iko mbele yetu, neno lako na mhubiri wa leo tunamuinua mikononi mwako. Haleluya, asante Yesu. Baba, waimbaji tunawaweka mikononi mwako, waombaji mikononi mwako, mdogo kwa mkubwa, watoto wadogo mikononi mwako Baba, wakubwa wa mama kwa wababa mikononi mwako. Asante Baba, asante Jehova. Acha amani yako ishuke kwa pamoja nasi, acha wamalaika wa mbingu watuzunguke. Tunachopiga kila kinachotokana na shetani tunapiga. Roho wako Mtakatifu atembee tembee kufanya control na control, kuharibu, kuchoma, kuchoma, kuchoma. Tunachoma, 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 tunachoma yaliyo ya shetani yote. Nashukuru.
I'll thank God.
Sisi ni wakimbizi wa 72 Kongo. Huo uwezo wa kuingia huko kwa waambasadere na kwa waministre tungetoa wapi kama si Mungu?
The ability to go to the ambassadors and ministers, where would we get that authority from if not God?
Sasa tuko tunasifu na kuabudu,
When we are praising and worshiping,
Mungu akanikumbusha hiyo,
God reminded me that.
na kwa kumshukuru Mungu nitatoa $100.
And to thank God. And to thank God, I'll offer $100.
Hiyo heshima ya kutuingiza huko kwa waambasadere na waministre.
That honor and respect to take us to ambassadors and ministers.
Watoto tulikuwa kule Bubembe, kule Kenya, kule Matope, kule Mamigomba.
The kids that were in Bubemba in Kenya in camps, where would we get that ability from?
Huo uwezo unaweza kuutoa wapi? Nitatuma $100 kwa shukrani.
I will send $100 for Thanksgiving.
Matangazo yetu, tangazo moja wameshaisema
Our announcements. The first announcement has already been said, that Jesus Christ is Lord.
kwamba Yesu ni Bwana. Hauji hapa kwa ajili ya mchungaji yeyote,
You don't come here for any of our pastors.
hauji hapa juu ya mtu yeyote, sababu ya yeye aliyekuwezesha wiki nzima.
You don't come here for anyone. But it's because of him who enabled you through the whole week.
Haleluya!
Amen.
Mkutano wa vijana katika kanda yetu
Our youth conference in Kanda,
ni tarehe 23 mwezi huu tuko.
it's August 23rd.
Siku ya sita tutakuwa hapa, lakini siku ya Mungu tutakuwa Roanoke.
Saturday will be here. But Sunday we're going to be in Roanoke.
Ujitahidi
Prepare yourself or try so that we can go to that conference.
tuende kwenye mkutano huo. Kuna kikao cha uchaguzi cha kanda
There is a meeting to vote for Kanda,
na itakuwa hapa kwetu Richmond
and it will take place here in Richmond,
mwezi wa 9 tarehe 19
September 19th this year.
mwaka huu. Wanachagua kiongozi mpya wa kanda.
They're choosing or voting a new leader for Kanda.
Saa yetu ya kuingia ni saa 7.
And our time for church is 1 p.m.
Mpaka saa 7 inatushinda kabisa.
We're failing to come to church 1 p.m.
Wanaohitaji ubatizo
For those that want to be baptized,
waonane na mchungaji Innocent,
they should meet with Pastor Innocent.
atawapatia mafundisho
He will teach,
na tutaenda kuwabatiza kabla ya baridi.
and we'll go baptize before it gets cold.
Na ubatizo wetu ni wa maji mengi,
And our baptism is in a lake or a river.
ndio ubatizo unaokubaliwa.
That's the baptism that is allowed.
Vijana wetu walikuwa kwenye mkutano hapo jana,
Our youth had a conference yesterday,
naamini walibarikiwa.
and I believe they were blessed.
Tunataka kufundisha vijana wetu
We want to teach our youth
kuwa na amani na watu wote,
To have peace with all people.
Haijalishi amuingie kwa kanisa moja, kwa dhehebu moja, tungali watoto wa Mungu.
It doesn't matter if you don't go to the same church. We are all still children of God.
Haleluya. Tunashukuru vijana wetu hata kama wamekuja nyuma, lakini tunawafurahia.
We thank our youth, even though they came late, we love them.
Mungu awabariki na nyinyi.
God bless you.
Amen, amen.
Ndiyo. Tusimame, sijui kwamba kuna mwingine ana neno nyuma yetu.
Let's stand up. I don't know if any of our pastors has an announcement.
Tuombee watu ambao wanarudi nyuma.
Let's pray for people that are going backwards.
Kisha ona mtu hapendi ibada,
If you see someone doesn't like church,
jua kuna mguu umeenda nyuma,
know there is a leg that is going back.
hakuna hata moja.
There is no excuse at all.
Oh, nimetumika, nimefanya nini?
I worked, I did this.
Ujue ni kurudi nyuma. Tuwaombe.
Let's stand up.
Wamenipatia zamu ya kuomba, lakini nampatia mchungaji Innocent.
They gave me the permission to pray, but I passed that to Pastor Innocent.
Karibu mchungaji, utupe baraka.
Welcome, Pastor, and bless us.
Taomba.
Let's pray.
Tunakushukuru Mungu wa neema, tunasema tena asante kwa wema wako katika siku ya leo. Kwa neema yako tumekusanyika, mfalme wa amani. Umekuwa pamoja nasi tangu tumeanza ibada hii hadi saa hii. Bwana, tumekuita na we Mungu umeitikia, umejifunua kwetu tena umezungumza nasi. Tunasema Mungu, sifa na shukrani zikurudilie.
Umetuondoa viwango, umetushukisha viwango.
Umetulisha chakula cha Roho, mfalme wa amani.
Acha Mungu wetu, leo ya leo tusirudi nyuma, bali tusonge mbele, tusonge mbele.
Tumebarikiwa kutoka kwako Mungu, tunasema asante.
Asante Yesu.
Tazama, tunafika muda wa kurudi sasa nyumbani kwetu.
Kumbuka wagonjwa, unakumbuka unakumbuka waliorudi nyuma ambao wana shida na safari.
Muda huu wa jioni, Bwana, tunaukabidhi mikononi mwako. Yesu, utembee na kila mmoja aliyekuja mahali hapa, wanaopanda upande nao, wanaoshukushuke nao.
Yesu, safiri.
Damu yako iendelee kufunika kila mmoja aliyekuja mahali hapa, kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Maana mwenyewe umesema katika kitabu nao ni Mezali ya kwamba mtatembea katika njia zenyu kwa salama, na hata mnakimbia hamtajikwaa kwenye miguu yenu. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, neema yako itembee na kila mmoja. Wabarikiwe wanapotoka, wanapoingia, mfalme wa amani. Baraka zote ambazo tumepokea mahali hapa waenende nazo kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Walio wadhaifu na wagonjwa katikati yetu, Bwana ukutane nao. Wengine ni mahali hapa, wengine ni katika nyumba zao. Mungu, mkono wako uwategemeze na muujiza wa uponyaji kutane nao huko, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tukiombea na siku ya Mungu ijayo ambayo tuna safari, Bwana ututangulie katika safari hii, mwenyewe uwe kiongozi mwema. Ondoa mitego yote adui anaweza akaitega njiani. Roho zote za udhaifu zishindwe kwa jina la Yesu Kristo, bali utujaze roho ya bidii inayokuwa na kiu na hamu Bwana ya kukutafuta na kufanya kazi yako, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Neema ya Mungu wetu na ushirika wa Roho Mtakatifu wenende na kila mmoja aliyekusanyika hapa siku ya leo, kuanza sasa na hata milele, na sote tuseme amen.